Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba siku ya leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022, ndio siku ya mwisho katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya msimu huu wa 2021 2022. Leo ndo leo na leo tunaenda kumalizia usajili wa timu ambazo zimekamilisha usajili kupitia dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 kwa mwaka 2021, na siku ya leo baada ya saa 6 kutakuwa hakuna la ziada juu ya swala la usajili, nikimaanisha saa 6 usiku. Kwa hiyo kuanzia kesho timu zote zitakuwa zishakamilisha masuala ya usajili, na kwa wale wachezaji wa kimataifa zitakuwa zimekamilisha ITC, uhamisho wao wa kimataifa ni juu ya yale yote ambayo yanaendelea kuhusu masuala ya usajili ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Leo nitaomba nizungumzie usajili ambao siku ya jana umetambulishwa, yani mchezaji ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya Young African. Mchezaji ambaye ametambulishwa siku ya jana ndani ya Yanga ni mchezaji mzawa ambaye ametoka KMKM ya Zanzibar. Sasa Haji Sunday Manara, msemaji wa timu ya Yanga, ameuzungumzia usajili huo ambao wameufanya, lakini pia na wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa kutoka Zanzibar, ni yapi ambayo huwa wanayafanya katika ligi kuu ya Tanzania miaka kadha wa kadha iliyopita. Na hata tukiangalia mchezaji Faisal Salum Feitoto ambaye ni miongoni mwa wachezaji pendwa ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga, naye alitokea upande wa Zanzibar. So naweza nikasema kwamba usajili wa wachezaji ambao wanatokea Zanzibar upande wa Tanzania wanafanya vyema kabisa, na jana wamemsajili mchezaji mwingine. Je, atafanya vyema kama wengine au itakuwaje? Ndipo Haji Sunday Manara akaamua amzungumzie beki huyo anayetajwa kuwa ni beki kisiki. Kaposti picha yake na chini kaweka caption, anasema hivi: alianza Saleh Hija, akaja Rifat Saidi, kikaja kizazi cha akina Abdi Kasim Badi, Babi, lakini pia akaja Nadhir Harub Cannavaro na wenziwe Adeyum Ninja pamoja na Feitoto. Leo kwa utamaduni ule ule tunamleta kwenu Mzanzibari mwingine Ibra Bacca ndani ya klabu ya watu, ndani ya klabu ya Young African, Ati Baka Ibrahim. Yes, ni Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga akimkaribisha mchezaji huyo anaitwa Baka Ibrahim. Yes, Baka Ibrahim beki kisiki ndani ya Yanga. Anasema kwamba walikuja wakina Rifati Saidi, akaja Saleh Hija, akaja akina Abdi Kasim Babi, akaja akina Nadhir Harub Cannavaro, na kwa kipindi hiki ni akina Adeyum Ninja pamoja na akina Faisal. Sasa ametua Baka Ibrahim. Kwa haya ambayo ameyazungumzia Haji Sunday Manara, usajili huu unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande comment ya comment section juu ya kile kinachoendelea ndani ya Young African. Asante, bye bye.